Karibu sana mpendwa, kama ni mgeni na kusihi kugusa katika sehemu iliyoandikwa subscribe, bila kusahau kushare video hii kwa marafiki zako. Leo nimekusudia kuongelea ishu ya tambazi. Wengi wetu ugonjwa huu umekuwa ni shida, yaani wengi wanachanganya au wanashindwa kutambua wamekumbwa na tambazi au vipi. Wengi wao wakipata maumivu tu kidogo wanaanza kusema kwamba tayari tambazi imewakamata. Na kusudi kubwa la darasa hili leo ni kukupa utofauti uweze kutambua kati ya ugonjwa wa tambazi na magonjwa mengine ambayo yanafanana na ugonjwa huu wa tambazi. Pata simu nyingi, maelezo yao na uhalisia havifanani. Hii ni kwa sababu kutokujua tambazi na dalili gani kubwa zinazotambulisha hiyo ni tambazi. Unaitwa tambazi ni kwa sababu ya sifa yake ya kusambaa au kutambaa. Yaani ugonjwa huu au maradhi haya yasipopatiwa tiba kwa wakati. Mfano, unaweza ukapata maradhi haya kwenye kiuno, yasipopatiwa dawa kwa wakati, basi maradhi haya yanaweza kusambaa hadi kwenye miguu, inaweza kusambaa hadi migongoni, yaani inasambaa. Na hii ndio sababu kubwa ya kuitwa ugonjwa huu ni tambazi, kwa sababu unasambaa. Tambazi zipo za aina nyingi. Kuna tambazi ya mapafu, kuna tambazi ya tumbo, tambazi nyingine nisikuchoshe sana kiukweli. Sasa utajuaje wewe umekumbwa na tambazi? Kitu cha kwanza, maumivu makali ambayo unayapata katika sehemu ya mwili. Nikisema maumivu makali ni yale maumivu ambayo kama umepatwa na kijipu uchungu. Kwa wale watu ambao wamepata na jipu uchungu watakuwa wanaelewa maumivu wanayoyasikia pale. Ni maumivu makali sana ambayo yanakuwa unayapata katika sehemu hiyo ya mwili. Inaweza ikawa kwenye mikono, inaweza ikawa kwenye miguu au sehemu yoyote ya mwili, lakini unakuwa unapata maumivu makali sana. Dalili ya pili ni maumivu hayo yanakuwa yanahamahama. Na hapa ndipo utakuta watu wanaanza kusema nimelogwa. Kwa sababu maumivu yalikuwa kwenye mkono au kwenye kidole gumba, baadaye amehamia kwenye kidole kingine, anaanza kusema kwamba sasa hivi sasa wameanza kuniloga, wameniloga kwenye kidole hiki, wanahamia kwenye kidole hiki. Hapana, haujalogwa. Hiyo ni tambazi ndugu yangu. Hiyo ni tambazi. Maumivu yake huwa yanaenda yanahamahama. Kwa hiyo ukishaona dalili hii ujue kwamba hiyo ni tambazi, haujalogwa. Dalili ya tatu ni sehemu hiyo yenye maumivu makali isipopatiwa dawa huwa inatengeneza kitu kama jipu, au sio jipu, yani ni kitu kama kigumu fulani, kinakuwepo ndani. Na unaweza ukafikiria kwamba ni kama kimetengeneza jipu ambalo linaleta mbeleni likaiva likapasuka. Hapana, huwa inaenda inaenda, likikomaa zaidi ndio huwa inajitoa. Likishajitoa ndio unapata sasa kidonda. Lakini maumivu unayokuwa unapata pale ni makubwa sana. Hiyo mpaka mtu unafikia hatua ya kupata kidonda au kama ni jipu, basi hiyo tambazi inakuwa imefikia katika stage ambayo ni kubwa sana. Nisikutishe, lakini hata ikifikia stage hiyo dawa zetu zinaponyesha. Yaani unapona, kidonda kitakauka na tambazi itastop kuendelea kusambaa. Dalili nyingine ni uvimbe kwenye mwili. Sasa kwenye uvimbe lazima uwe makini. Kuna wengine ni wanene sana, yaani weight zao ni kubwa sana. Kwa hiyo wakitembea umbali mrefu, matokeo yake baadaye wakija kupumzika miguu inavimba. Hauwezi ukasema kwamba huyu mtu amekumbwa na tambazi. Hauwezi ukaanza kusema kwamba mimi na tambazi. Hiyo ni kwa sababu ya weight yake ni kubwa, na kwa hiyo akitembea umbali mrefu lazima matatizo yatamtokea kwenye miguu kama kuvimba, kufanyaje hivyo. Kwa kwenye uvimbe lazima tuwe makini. Sasa huo uvimbe lazima uwe unaambatana na maumivu makali na kutengeneza kitu, yani ile ngozi panakuwa pamevimba, lakini ukigusa kwa ndani kama kuna kitu kigumu sana kimeshikilia. Yaani ukigusa mwenyewe unaona kwamba ni kama kiupele, lakini kinakuwa ni kigumu sana. Basi moja kwa moja unaweza kusema kwamba wewe unatambazi. Okay, mpaka Hapo nakuwa utakuwa umeelewa kidogo au umeelewa kiasi kuhusu gonjwa hili la tambazi na dalili zake. Ndio hizi kubwa ambazo unaashiria tambazi.